Juzi tumeona kura ambazo zimepigwa kule Ol Kalou, ambapo wale jamaa walifanyiwa kila kitu, watu wa Ol Kalou. Lakini vile matokeo ilitoka, mimi nataka kuambia William Ruto ya kwamba, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, the best investment ni hapa mkoa wa Magharibi, mkoa wa Nyanza, Coast, Rift Valley na kule Northeastern. Wale jamaa wa mlima wachana nao. That is negative investment, kwa sababu hata wafanyie nini hawatakupigia kura. Na mimi nataka kuomba rais wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba ukishikana na wana Western ambao ni mashemeji hapa Likuyani, vile mnajua the First Lady of the Republic of Kenya Mama Rachel anatoka hapa Likuyani. So sisi kama mashemeji hatuwezi achilia William Ruto. Mashemeji wetu wa Rift Valley pia wako hapo, watakuunga mkono. Tukiweka kura za Nyanza, tuweke kura za mkoa wa Pwani, tuweke kura za Northeastern. Asubuhi na mapema tumemaliza kazi, ni hivyo. So mimi nataka kuambia wana Western na wale wote ambao wanaunga William Samoei Ruto mkono ya kwamba zile kura za Ol Kalou hiyo ilikuwa ni warm up. Sisi kama mkoa wa Magharibi tuko na imani ya kwamba tutaenda kupitisha William Ruto asubuhi na mapema. Na yule jamaa ambaye ni champion wa ukabila, yule Gachagua, Rigathi Gachagua, yeye hana nafasi hapa. Yeye kila wakati anahubiri ukabila, yeye kila wakati anahubiri utengano. Sisi kama wana Western tunaunga William Ruto kwa sababu we want national cohesion. Maendeleo inaenda kila mahali, kila mahali barabara zinajengwa, kila mahali stima inaendelea, kila mahali tuko na empowerment. Huyo ndo rais ambaye anaunganisha Kenya, and we are going to make sure ya kwamba sisi tunarudisha mkono. Hapo ni sawa ama si sawa?
Kwa hii miaka yote unajiuliza, ule alikuwa anapanga hii pesa, kwa nini hakuwa anafikiria huku? Ni kwa sababu watu walikuwa na sheria ambayo ilikuwa inagandamiza sehemu zingine za Kenya. Lakini kwa mara ya kwanza ndio sisi tunaanza kuona pesa kutoka serikali kuu ikiteremuka hapa kwetu mashinani, kwamba leo hii tunaongelea barabara ya kutoka maili 9 kwenda Kitale itakamilika. Ukienda pale Lugari wameweka pesa kwa barabara ya kutoka Turbo kwenda mpaka wapi? Sikhendu. Ati barabara yetu ya Soi Turbo sahii sasa ni lami. Lakini wale watu ambao walikuwa wamezoea kupokea hizo pesa, kupokea miradi yote ya serikali, wakati wameona hii miradi imeanza kusambaa pale pengine Kenya, wameinuka na kuanza kumpiga Rais William Samoei Ruto mawe. Na ni kwa sababu wao, na mimi nauliza, kwa hii miaka ambao walikuwa kwa uongozi, ni nini walitufanyia kama watu ya Likuyani, kama watu ya Kakamega, kama watu ya mkoa wa Magharibi? Hakuna. Hata ile barabara kubwa kabisa ambayo inasaidia Kenya kwa uchumi, barabara ya kutoka Nairobi kuja Eldoret kwenda mpaka Malaba, ambayo ni sisi watu wa hapa huwa.
Asifiwe. Asante. Mimi nimefurahi leo kuja hapa. Mimi ni PAG. Nashiriki Mkuyu PAG chini ya
Kwa hivyo ni vizuri tuombee nchi yetu, tuwe na amani. 2027 ikifika, Mungu anajua ni nani atakayekuwa kiongozi wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.